Viongozi wa baraza la wazee la jamii ya Wasomali wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza kukosoa matamshi ya gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo ya kusema kuwa kuna mwanasiasa aliyewasukuma wao kuwasilisha malalamishi yao katika bunge la kitaifa kuhusiana na kuwekwa kwa kaunti ndogo ya Oldonyiro. Wakiongozwa na mwenyekiti wa jamii hiyo Sharif Abdurahi, wamesema wana uhuru kutafuta haki yao kupitia bunge au hata mahakama.
Sisi Wasomali tumepinga sub-county ya Oldonyiro, sababu ambaye haiwezi kuepukika. Sisi wenyewe tunakaa area hiyo kutoka Oldonyiro mpaka Isiolo town, kuna wajamii wengi wanakaa, ambaye ni wale wengi ni Wasomali. Samburu hiko, Turkana hiko, Ondorobo hiko, watu aina tofauti tofauti hiko. Gavana alitamuka na kusema Wasomali kupinga sub-county, wamepinga ni maoni ya wanasiasa, hasa maoni ya senator wa Isiolo, namna yeye anaongea. Na hii mambo yetu hakuna mwanasiasa yoyote inahusika, iwe senator, iwe yeye governor, iwe wale wengine wote, hakuna moja yao inahusika. Sisi hapana wajinga, sisi tunajua ile inatufaa na ile hapana faa. Tunaweza pinga, tunaweza enda kotini, tunaweza enda mahali popote kutafuta haki yetu. Kwa hivyo wakati alitamuka wanasiasa ndio wanasimama nyuma ya hiyo maneno, ametukozea na alikozea wanasiasa wale wengine. Hakujua kitu ambayo yeye hajui ndio alisema.
Kauli yake ikiungwa mkono naibu wake Osman Bizu na Idris Hassan, katibu wa jamii ya Wasomali.
Petition ambayo tumeandika sisi hatujahusisha viongozi yetu yote, senator, governor, women rep, MP, hakuna mmoja sisi tulihusisha, hata MCA. Hiyo ni haki yetu sisi, ndo tulikaa tulifikiria area hiyo ni area si naishi, ambao hata kama sisi tumetoka saa hii tulitolewa na nguvu. Nasikia hiyo tulitolewa na nguvu. Kwa hivyo sisi tuko na haki ya kuteta mahali ambao tumepotishwa haki yetu, lazima sisi tutete.
So hiyo petition haikuwa inahusika mwanasiasa wowote ambaye ametoka kwa hii county. Hiyo tunasema ukweli mtupu, hatuweki kitu yoyote ndani na haiko kwa siasa. Sisi kama jamii tuko wakati siasa itakuja, tutafika hiyo wakati, lakini kwa wakati huu hatuegemei upande wowote kwa viongozi wetu. Viongozi wetu ni wetu na hakuna wakati ya kushindana. Hii ni wakati ya maendeleo na wakati ya kufanya kazi, na hii haijafanywa public participation, na hiyo ndio kitu moja muhimu sana tume raise kwa petition yetu, kwa sababu jamii zote inahusu, jamii zote inahusu. Kama ni maendeleo inaletwa karibu na jamii, we are part of it. So
Kwa hivyo hiyo ni haki yetu, sisi ndio tumeandika hiyo petition na bado sisi tutaenda hata kotini. Kwa hivyo hiyo gavana yetu kama amesema kuna kiongozi fulani yuko nyuma ametukosea. Kwa hivyo hakuna kiongozi yoyote ambao ametuchochea ama ametumwambia fanyeni hivyo. Hiyo ni yetu.
Hata hivyo, wanasema kwamba wapo tayari kwa mazungumzo na gavana huyo.
kae chini na yeye atuelimishe hata boundary ya hiyo sub county, atuelimishe boundary ya hiyo sub county, kwa sababu mara tulisikia inaingia Bur'at, mara inabaki pande ile ingine. So ni muhimu sana vile alisema ya kwamba atakuja kukutana na watu ya Bur'at. Sisi tuko tayari, kwa sababu yeye ndio natakana atuelezee yale inaendelea. Sisi saa zingine tunapata information hapa na pale, lakini he could be the right person to educate us on the way forward, because sub county tunaelewa ni vile inasemekana ya kwamba inapeleka maendeleo karibu na wananchi.
Which is very much okay, lakini isikue administrative units ama administrative boundaries ya kusema hii ni yangu, hii ni ya pande ile ingine, hii ya pande ile ingine, because hata saa hii tunaona security wise mali ikishachukuliwa hapa Isiolo ivuke pande ile ingine, semekana muende kwa wale wengine. So mara mingi hiyo challenges huwa tunapatanga, ndio mara mingi kitu ikishafanyika ilikuwa tuna report hapa karibu. Sasa itabidi kitu watu ya pandio wakifanya tu report mpaka Oldonyiro 200 kilometers. Sasa unaona hiyo ni challenge ambayo mara mingi
Wakati huo huo, amemtaka gavana wa gatuzi hili kufanya kikao na mabaraza ya wazee ili kuomba msamaha kwa seneta wa gatuzi hili kuhusiana na matamshi aliyotoa wakati wa sherehe za Madaraka eneo la Oldonyiro.
Tunamwambia gavana yetu yale ambayo yeye amenena, sisi kama wazee ya Isiolo ama viongozi ya Isiolo ama viongozi ya Kenya yote, yale ambayo yeye ametamka ni kitu ambayo haistahili, na tunaomba yeye warudi waite wazee aombe radhi. Hiyo maneno aombe radhi, kwa sababu kutisiwa mama ametusi wanawake yote ya Kenya, na hiyo haistahili.
Tumeona namna gavana yetu, ndugu yetu ambayo tumechagua anaongea, si namna ambaye inafaa wa Afrika na kina mama, hasa kina mama yoyote, hata yeye anachukuliwa chini ya mama. Yeye iko na mama, yeye iko na dada, yeye iko na bibi. Sisi tumeona vibaya sana, tumeona vibaya sana. Hatukufikiria kiongozi ambaye alichaguliwa inaweza toka mdomo yake kitu kama hiyo. Ningependa sana kama mimi mwenyekiti wa Somali, mimi sina uadui na yeye na sina uadui na ule ingine, hakuna moja na karibia kwangu. Ile alitukana na ule alitukanwa, hawa ndio iko karibu pamoja kuliko sisi wa Somali, lakini tumeudhika sababu ule mtu natukanwa ni mama yetu, ni bibi yetu, na msichana yetu, shangazi yetu, nyanya yetu. Haikufaa. Sisi tumeona vibaya.
ile mashindano tunataka ni ile mashindano ya maendeleo, ya kusema mimi nimefanya hivi, umefanya nini, fanyia wananchi ABCD. Tunataka mashindano ya development. Viongozi wote waoneshe ubusara yao ile kazi walifanya, lakini sio nzuri waoneshe ubabe yao saa zingine ya matusi, haikuwa nzuri. Tunataka wana viongozi wetu kwa sababu pahali ambaye nyinyi mnahutubia tunataka muwe ambaye wale watu ya kuigwa, watu ya kuigwa, kwa sababu pahali popote muko kuna watu wadogo wadogo, kuna watoto, kuna wamama. So mara mingi viongozi wanaigangwa, na sasa kama viongozi wetu watakuwa namna hiyo, itakuwa iko shida kubwa sana.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Jombe Kamachu.